Na mpenzi mtazamaji, nakwambia nimepata jamaa hapa yuko sawa sawa, jamaa tabasamu kweli, iko juu juu. Nimeona kofia iko kando, ni kama msanii. Kaka, hujambo?
Sijambo.
Uko hali gani?
Niko fiti mi kabisa.
Shikamoo.
Sijashikamoo kaka.
Au hujashikamo?
Sijashikamo mimi, niko fiti.
Okay, uko rada ni gani kwanza?
Rada ni safi huku.
Rada ni safi.
Eh, mi naitwa Mesh.
Unaitwa nani? Unaitwa Mesh.
Eh,
Mesh ndio kwa urefu Mesha kama?
eh, Mesha.
Wewe ni Meshak.
Eh,
Wewe kumbe ni msanii wa gospel.
si ndio?
Nimefurahi sana kuona.
Eh,
Asi kaka, tuko na swali balaka ambayo tunauliza kwamba je, inafaa kwa maisha ya wakati huu inafaa mtu akuwe na watoto wangapi ndiposa familia ikuwe kwamba iko sawa?
watatu ama tu wanne hapo hivyo iko sawa.
Watatu ama wanne?
Eh, ukiwa na wasichana wawili na kijana ama kijana wawili na msichana iko fiti.
Aswa wangapi? Kwa hivyo unafanya balancing.
Eh, balance.
Una balance, unapata wasichana wawili
Eh, na kijana mmoja ama kijana wawili na msichana mmoja.
wakuwe wawili jenda moja wakuwe wawili, alafu jinsia ingine tena mmoja.
Mmoja ama wawili wawili.
Kama ni wawili wasichana, basi mvulana akawe mmoja.
Eh.
Kwa sababu gani ukasema hivyo?
Saa hapo unajua sasa utakuwa umebalance sawa, hawatakuwa wavulana wengi na wasichana hawatakuwa wengi.
Oh, lazima ubalance vizuri.
Ubalance vizuri. Unaweza pia tu unaweza peana wawili wawili.
Oh, sasa inategemea sasa mwanaume ndio unapanga ujue kwamba utapata wasichana wawili alafu pate wavulana wawili.
Eh,
Mwenyewe unajua ile game unacheza mpaka uone kwamba wameingiana wawili wawili.
kabisa.
Kwa hivyo wewe uko na wangapi?
Mi na wawili saa hii.
Uko na wawili.
Eh, saa nimebakisha wawili.
Umebakisha wawili.
Eh.
Sasa uko na wasichana wawili ama wavulana?
Ah, saa iko na kijana na msichana.
Kwa hivyo umebakisha tu mvulana ukiwa umefunga ukurasa.
Eh.
Mpenzi mtazamaji, nilikwambia jamani, tunatembea tukitafuta jamaa. Tumepata hapa jamaa mtanashati, jamaa kavalia kofia kweli, anaonekana kweli ni mjamaa ambaye amejua mengi. Kaka, hujambo?
Sijambo, niko salama,
Uko hali gani? Naona unatabasamu kweli kweli.
niko freshi, mambo iko sawa, mambo iko chonjo.
Furaha ya nini? Mambo iko sawa? Wewe unaitwa nani?
Naitwa Godfather.
Unaitwa?
Godfather, yes,
Unaitwa Godfather. Godfather ndio jina yako. Yaani wewe ni koti la baba.
hilo tu ndilo jina langu.
Naam. Niko na swali ambalo nataka kuuliza. Uko tayari?
Niulize kaka.
Je, ni watoto wangapi inafaa ukuwe nao ndio ndiposa uone kwamba umetosheleza kuwa na familia ambayo inatosha?
Watoto kupata yafaa upate wengi, wengi, hata kama ni zaidi ya 10 sawa.
Wengi kama ngapi? Zaidi ya 10.
Ndio sababu pale kwa wale 10 anaweza toka hapo akusaidie mahitaji yako, matatizo moja mbili, wengine wawe walevi, wengine wavute sigara, huwezi jua.
Kwa sababu gani? Oh, kwa hivyo kwa hiyo idadi ya watoto unawapa categories.
Ndio
Unasema hawa ni wa kuvuta sigara?
hawa pombe, hawa wakukusaidia, hawa wasome, yote yale.
Okay. Mpenzi mtazamaji, tulisema kwamba tutangoja watupate sisi, lakini sisi ndio tunaondoka kwenda kuwatafuta katika makazi yao. Nimepata dada yuko hapa amesimama kama askari kanga. Dada, hujambo?
Jambo sana.
Hali gani?
Poa.
Uko hali poa?
Mm.
Umepoa poa poa ama umepoeka?
Mm. Nimepoa.
Umepoa, ulikuwa moto moto, lakini sasa umepoa sasa.
Eh.
Naam, dada, unaitwa nani?
Pamela Nekesa.
Pamela Nekesa.
Mm.
Naona ulikuwa mchangamfu lakini umeanza kushusha sauti, kuna nini?
Hakuna shida, niko sawa.
Unaitwa Pamela Nekesa.
Mm.
Leo hii umetulia hapa hapa, umevaa sweta ni kama kuna baridi kweli kweli.
Eh, iko baridi sana.
Basi Pamela, niko na maswali mawili nataka kukuuliza.
Mm. Yes, uliza.
Je, katika maisha ya siku hizi mtu anafaa kuwe na watoto wangapi ndiposa uone kwamba umetosheleza uzao?
Sita.
Eh?
Sita.
Kwa sauti?
Sita.
Watoto 6.
Eh.
Kwa nini?
Sasa hiyo imetosha tu na kuanga poa watoto sita.
Umeona inakuanga poa kuwa na watoto 6.
Mm.
Wameandikwa Biblia ama ulisoma kwa Qur'an?
Ni mimi nilisoma.
Wewe ulisoma wapi?
Nilisoma tu kwa akili yangu.
Akili zako zilikwambia kwamba wakitosha 6 basi itakuwa sawa.
Eh.
Wewe uko na wangapi?
Sita.
6 ukishamaliza.
Mm.
Na vile unaonekana bado mdoko mchanga hivi, hauwezi ongeza tena wawili ama watatu. Kwa nini?
Siwezi ongeza.
Huwezi ongeza.
Mm.
Au wa 6 wametosha.
Eh.
Swali lingine, katika maisha ya kawaida, maisha ya siku hizi, mtu inafaa akuwe na watoto wangapi ndio aone kwamba amekamilisha kizazi?
Mimi kwangu naweza sema mtu anafaa akuwe na watoto wanne, sababu ni wawili wa kwetu, wawili wa kwao.
Wawili wa kwenu, wawili.
Wawili wa kwetu na wawili wa kwao.
Hasa wale wawili utapeleka kwenu alafu wawili wabaki kwake ama itakuwaje?
Hapana, itakuwa hivi, mimi atawalea wote wanne, si ati kugawanya juu.
Kwa nini? Kwa nini useme hivyo? Kwa nini useme hivyo?
Sababu Lazima nizae mama yangu na nizae baba yangu.
Na sister yako na dada yako na mama yako ile mwingine na shangazi?
Hao wengine watakuja baadaye, lakini mimi kwangu mi naweza taka watoto wanne.
Wanne watakuwa wametosha.
Wanne.
Kwa hivyo naam, shukrani kabisa Ndunda kwa kujibu swali letu.
Asante.
Uwe na wakati mwema.
Same to you.
Pili, ni watoto wangapi kwa maisha ya wakati huu inafaa ukuwe nao?
Kwangu naweza afford tu wawili na ndio niko nao.
Wewe uko na tuna watoto wawili.
Niko nao.
Uko nao kwa sai ama bado umewabeba ndani?
Niko nao kwa sai kwa nyumba.
Oh, uko na sai kwa nyumba?
Kwa nyumba. Lakini hapa wako.
Umebeba wengi? Kwa hivyo unasema kwamba watoto wanne?
Kwa sai wawili, lakini nikiona ninaenda hivi niko na kagari na kanyanga kanyanga, naweza hadi bibi watatu.
Unasema maisha ikiendelea kuwa sawa, unaweza wanawake alafu uendelee kuzalisha. Ukifikisha 50 itakuwa sawa.
Hata ikiwezekana zaidi baba.
Shukrani sana, nimefurahi sana kwa kuchangia swali letu.
Asante.
Uwe na wakati mwema.
Asante.
Mpenzi mtazamaji, walisema kutembea kwingi utaona mengi, basi maua nikayaona hapa. Nimeona dada yuko sawa. Dada niseme nini? Niseme nini? Dada, hujambo?
Hujambo sana.
Uko salama?
Niko sawa.
Unaitwa nani?
Naitwa Eliza Nekesa.
Eliza Nekesa. Eliza ndio Elizabeth.
Nekesa.
Elizabeth yule mama wa mwenye alizaa Yohana.
Huyo.
Yule mtoto yule mwenye alisababisha mtoto akaruka ruka kwa tumbo.
Mwenyewe.
Basi unaitwa Elizabeth.
Elizabeth Nekesa.
Elizabeth Nekesa.
Ndio huyo.
Basi Elizabeth.
Yes.
Kuna swali moja mbili nataka kuuliza.
Ulizia niko.
Swali la kwanza. Ni inafaa maisha ya siku hizi inafaa mtu akuwe na watoto wangapi?
Wanne.
Wanne.
Yes.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu ya watoto wanne, unajua ukame iko, kusomesha ni ngumu. Sasa hivyo sasa nikijipanga na watoto wangu wanne, mimi mwenyewe nitafanya biashara, nitakuwa nawasomesha. Bila baba yake, hata bila baba yake kunisaidia mimi nasomesha watoto.
Kwa hivyo wewe utapata watoto peke yako ama utapata na baba yako?
Tulipata na baba yake na hana uwezo ya kusomesha, mimi ndio nasomeshanga watoto.
Kwa hivyo hutaki kuongeza wengine?
Sitaki.
Uko na wanne wamekutosha?
Niko na wanne, kijana mmoja, wasichana watatu.
Na ikiwa mambo ibadilike kwamba umepata mwingine basi itakuwaje?
Huyu nitamwambia tu ukweli, kama umenipenda tutakaa tu. Bora mapenzi.
Oh, mapenzi ndio
mapenzi ndio ya muhimu.
Lakini sio watoto sana.
Sio watoto.
Kwa hivyo watoto wakifika wanne kutosha.
Wametosha juu huyo mzee nitamwambia niko na watoto, achukue watoto wangu, aweke kama ni wake, asomeshe. Hivyo.
Okay.